Ikitokea chances za mtu kupatikana mapema, tutamchukua mapema kweli. Kama akamaliza mkataba huko aliko ni free agent, mkataba wake unaisha Disemba, tutamchukua mapema ili apate muda wa kuja kutrain na timu azoee mapema. Kipindi hiki hapa sio kipindi cha content hichi, kwamba tufiche fiche hapa content, njooni mdownload kwenye app mlipie. No, kitu cha muhimu sasa hivi hapa ni timu iungane vizuri. Tukifika Misri tupambane kweli na Al Ahly tukiwa na hawa wachezaji ambao ripoti imeelekeza na Mungu ajalie tuweze kuwapata. Kama kule kabakisha miezi 6, taratibu taturuhusu kuongea naye, sababu wako wachezaji of course kwenye timu zao ibakiza miezi 6, taratibu zinaturuhusu kama Yanga kuzungumza na huyo mchezaji. Kwa tukizungumza naye tukiona tumeelewana, klabu yake inafungua mlango wa kumuuza, tunapeleka hela tunamnunua. Kwa hiyo dirisha hili uongozi uko bize kweli kweli. Mnaweza msimuone injinia sura yake mahala popote, mnaweza msimuone Arafat mahala popote, ila jueni wako bize kweli kweli kwenye dirisha hili la usajili. Karata ambayo tuicheze hapa ni karata ambayo tunaamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa karata dume ya kutugia mafanikio msimu huu. Kwa hiyo viongozi wako bize. Kuhusu huyo mchezaji ambaye umesema wa Azani Ima Mengo Emmanuel wa TRA, kapteni.
Ima Mengo TRA.
Yanga anachukua makapteni. Hiyo kiukweli ndugu yangu taarifa yake sina. Mimi kama msemaji wa timu taarifa ya huyo mchezaji uliyesema sijapewa. Kwa hiyo najua bana
Kimataifa naye sikia, kwa kimataifa yupo mwingine tunaambiwa na Mpanzu naye anaangukia huko.
Emmanuel kwanza taarifa yake sina. Huyo uliyemsema wa TRA taarifa yake kwenye idara yangu haipo. Kwa hiyo kama sijaletewa maana yake labda kama CEO anafuatilia sijui, lakini mimi nazungumza kile ambacho kipo kwenye meza yangu, nimeshapewa na CEO hichi kakizungumza. Kwa hiyo mchezaji sina taarifa naye. Mmemuuliza mchezaji gani mwingine?
Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Naambiwa naye anaanguka huko.
Huyu ni mchezaji wa watu shekhe, na taarifa yake pia sina. Sina taarifa na huyo mchezaji uliyesema Eli Kibisawala Mpanzu, sina taarifa naye, ni mchezaji wa timu nyingine, sijui mkataba wake huko vipi huko. Kwa hiyo si busara kumzungumzia, lakini ni mchezaji mzuri.